Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kipenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Kipindi ni darsa ya Bulughul Marami kama kawaida, siku na wakati kama huu wa leo. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuwe sambamba na mimi tasoma hadithi nambari 72 kwa mwendelezo wa darsa zetu za Bulughul Marami. Tumefikia hadithi nambari 72 na leo ni mlango wa nawaqidhul wudhu, mlango unaozungumzia vinavyotenguza udhu kama tulivyoanza mwanzo, na leo tunaendelea tena kuelezea zile hadithi ambazo zipo katika kitabu chetu cha Bulughul Marami, hadithi nambari 72. Ndugu mtazamaji, ukiwa kama ulikuwa bado hujafungua kitabu chako, ni kuombe ufungue kitabu chako, hadithi nambari 72. Tutaisoma hadithi hii kwa pamoja na kisha tutaitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kisha tutaifasiri na kutoa hukumu mbalimbali ambazo wanawachuoni wametuelezea na kutufahamisha kupitia walivyoyasoma na kuyafahamu kwa adila mbalimbali za kitabu na sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yadhkuru Allaha ala kulli ahyanihi. Rawahu Muslim wa allaqahu al-Bukhari. Kutoka kwa Aisha Ummul Mu'minin, radha Allah ziwe juu yake, amesema alikuwa mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, akimtaja Allah katika kila hali zake zote. Ameipokea hadithi hii al-Imamu Muslim na amefanyia taaliq al-Imam Bukhari. Hadithi ni sahihi, haina shaka ndani yake. Maana ya maneno yaliyotumika katika hadithi hii, ahyanihi jamu hini, neno ahyanihi ni wingi wa neno hin. Qala fil Misbah, imesemwa katika kamusi ijulikanayo kwa jina Al-Misbah, alhinu azamanu qalla au kathura, neno hin ni wakati uwe mwingi au uwe mchache. Walmuradu bikulli ahyanihi mu'dhamuha, na malengo na makusudio kusema alikuwa akimtaja Allah katika kila zama zake zote, asilimia kubwa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah tabaraka wa taala, tofauti na mambo mengine. Mafunzo sasa na fiqhi tunayoipata katika hadithi hii. Alhadithu muqarrirun lil asli, hadithi inatuthibitishia asili. Wa huwa dhikrullahi ta'ala ala kulli hal, ambayo tunayo ruhusa sisi ya kumtaja Allah tabaraka wa taala katika hali zetu zote. Min al ahwali walau kana muhdithan au junuban, hata kama mtu akawa ametengukwa udhu au ana janaba.
Wadhikru bitasbihi, kwa kumtaja Allah kwa kusema subhanallah, watahlil kwa kusema la ilaha illa Allah, watakbir kwa kusema Allahu akbar, watahmid na kusema alhamdulillah. Yote inaitwa ni dhikrullah, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Washabahaha min aladhkari jaizun kullu hinin biijma'i almuslimin, na mfano wake adhkari ni jaiz katika kila wakati kwa makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Muislamu anatakiwa, anaruhusiwa kumtaja Allah tabaraka wa taala katika mazingira yake yote. Yadkhulu fi dhikri tilawatul Quran, inaingia pia katika kufanya adhkari kuisoma Quran, illa anna tilawata mukhassasatan bihadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, isipokuwa Qurani imekuja kuwekewa hukumu maalumu kwa hadithi aliyokuja nayo Ali ibn Abi Talib aliyoipokea kwa kusema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuba, alikuwa rasulu wa Allah, mtume wa Allah, akimtaja Allah na kutusomea Qur'ani, kutusomesha wakati wote isipokuwa pale atakapokuwa na janaba. Rawahu Ahmadu wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa sahahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na hawa wanawachuoni wote, kwa Ahmad nambari 628, kwa Abu Daudi 229, Tirmidhi 146, Nasai 265, Ibn Majah 594. Ameisahihisha Tirmidhi hadithi hii. Yukhassasu kadhalika bihali albauli walghaiti waljimaa, pia hali kadhalika hali ya kumtaja Allah tabaraka wa taala imepewa hukumu maalumu kwa hali mtu akiwa na haja ndogo, akiwa na haja kubwa, au anafanya tendo la ndoa. Hadha idha kana dhikru billisani, hapa mtu atakapokuwa anamtaja Allah kwa ulimi akiwa katika haya mazingira ya kukidhi haja ndogo au haja kubwa, au akiwa anafanya tendo la ndoa, basi hatakiwi kumtaja Allah kwa ulimi. Ama dhikru fil qalbi, ama kumkumbuka Allah moyoni hata katika hayo mazingira, fala mania minhu fi hadhihi alahwali, hapatokuwa na kizuizi chochote, kwa sababu uhai wetu unafungamanishwa na kumkumbuka Allah tabaraka wa taala katika sekunde zote zetu. Warajihu anna murada Aishata radhiyallahu anha bilisan, na malengo ya hadithi ya Aisha alivyosema Mtume swalla salam alikuwa anamtaja Allah tabaraka wa taala katika hali zake zote ni kumtaja kwa ulimi. Hadha alhadithu fi maana alaya, fi maana alayati alkarima. Hii hadithi ya Aisha ya kwamba Mtume swalla salam alikuwa anamtaja Allah katika hali zake zote, pia imo maana hii katika aya tukufu alivyosema Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Na wale ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wameketi, hali ya kuwa wamelala kwa mbavu zao, na wakiwa wanatafakari kuhusu maumbaji ya Allah, kuiumba mbingu na ardhi. Hii aya imetoa ulil albabi ni akina nani? Wale wenye utambuzi na ufahamu wa kumjua Allah ni akina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanamtaja Allah katika hali zao zote, wakiwa wamesimama, wanatembea, wakiwa wameketi, wakiwa wamelala, wao mioyo yao na ndimi zao zinamtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi nyingine ya 73. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda, akhrajahu ad-Daraqutni wa layyanahu. Anasema Anas kutoka Anas ibn Malik radhiallahu Allah ziwe juu yake, hakika nabii wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake amefanya hijama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume amefanya hijama na akaswali pasi na kuchukua udhu baada ya hijama. Hadithi hii amefanyia takhrij ad-Daraqutni wa layyanahu. Darajatul hadith, alhadithu dhaif, hadithi iko katika daraja la dhaif. Qala al-Hafidh fi talkhis, amesema al-Hafidh katika talkhis, fi isnadihi Salih ibn Muqatil, katika sanadi ya hadithi hii yupo Salih ibn Muqatil, wa huwa dhaifun, huu bwana ni dhaifu. Qala Daraqutni aqiba Salih ibn Muqatil laysa bilqawi huyu Salih ibn Muqatil si mtu madhubuti. Wadhakarahu an-Nawawi fi fasli dhaif, na amemtaja Imam Nawawi katika kitabu kinachoitwa Faslu Dhaif. Wayurwa ma yuayidu maanahu an iddata min as-sahaba, lakini kinachopokelewa kinachounga mkono hadithi yake kimepokelewa kwa masahaba wengi, minhum Abdullah ibn Umar ambayo ni ameifanyia taaliq al-Imam Bukhari, wa Ibn Abbas rawahu Shafi'i, Ibn Abbas ambayo ameipokea Imam Shafi, wa Abdullah ibn Abi Aufa wa Abi Huraira dhakarahuma ash-Shafi'i wa waslahuma al-Baihaqi, amewataja al-Imam Shafi na amemfanyia wasli al-Imam al-Baihaqi. Wa Jabir al-Alaqa wa Jabir alaqahu al-Bukhari, Jabir amemfanyia taaliq al-Imam Bukhari, wa wasalahu Ibn Khuzaima wa Abu Dawud, wa fihi Aqil ibn Jabir lam yuwathiqahu illa Ibn Hibban. Wanawachuoni wa hadithi huyu Aqil ibn Jabir, wanawachuoni wengi hawajamwamini isipokuwa Ibn Hibban. Wasaha hadithahu, na Ibn Hibban amesahihisha hadithi yake. Wakadha Ibn Khuzaima wal Hakim, na pia Ibn Khuzaima na al-Hakim. Wa an Aisha qala al-Hafidh lam aqif alayhi, na Aisha, hadithi ya Aisha al-Hafidh anasema sikukita katika kuichambua hadithi yake. Maana ya maneno mageni ambayo yametumika katika hadithi hii, ihtajama akhraja dama bilmahjami. Neno ihtajama ni kutoa damu kwa kutumia kifaa kinachoitwa mahjami. Adatun sahbi dami min almahjumi, ni chombo cha kuvutia damu kutoka kwa yule anayenyonywa damu. Ma yukhadhu min alhadithi, hukmu na fiqhi zinazopatikana katika hadithi hii, anna alhijamata la tunqidhu alwudu, kufanya hijama, kupiga chuku hakutengui udhu. Mtu anaweza baadhi ya watu haya maneno ni mageni kwao. Hijama ni utaratibu na ni namna ambayo inatumika katika matibabu ya mtu akipata homa au akihisi ana maradhi fulani katika sehemu ya mwili, basi hufanyiwa, huchanjwa na kutolewa damu chafu iliyoko katika ile sehemu ambayo anahisi kwamba anaumwa. Haya ni matibabu ambayo Mtume swalla sallama aliwahi afanya na akawahusia watu kufanya hijama. Hiyo hichi kitendo kinaitwa hijama, ama Kiswahili wanaita kupiga chuku. Sasa inawezekana katika jamii yako hili likawa ni geni, lakini fahamu kwamba ni matibabu ambayo ni sahihi ambayo aliwahi kuyafanya Mtume swalla sallama, na akasema katika tiba nzuri ni mtu kufanya hijama. Na kama hujawahi kufanya hijama, jaribu kufanya hivyo. Kama unahisi mwili wako hauko sawa, basi Allah tabaraka wa taala kupitia hicho utakachokifanya itakuwa ni sababu ya wewe mwili wako kukaa vizuri. Bal tajuzu salatu baadaha, hii hijama baada ya mtu kunyonywa damu chafu inajuzu, kwanza haitengui udhu, alafu mtu akishafanyiwa anaweza, kama alikuwa na udhu kabla ya hapo, anaweza kuswali na akawa yuko katika tahara ya kawaida na udhu wake uko pale pale. Hukumu ya pili tunapata katika hadithi hii, alhadithu muqarrirun lilasl, hadithi hii imethibitisha Kubakia hukumu ya asili ya kwamba mtu hawezi kuwa ametenguka udhu mpaka kiwepo kile ambacho kinetengua udhu, tena kiwe kimetajwa na dalili. Wa huwa anna khuruja dam min albadani ghaira alfarjaini la yunqidhu alwudhu. Hadithi hii inabakisha hukumu katika asili vipi? Kwamba kutoka damu katika mwili sehemu ambayo si tupu mbili haitengui udhu. Ama kutekwa na moja damu katika moja ya njia mbili, haja kubwa au haja ndogo, inatengua udhu ala al-ittifaq. Lakini damu ikitoka sehemu nyingine, hii hadithi inathibitisha kwamba mtu hatengui udhu. Wal aslu adamu naqdhi hatta yaquma ma yarfa'u al-asli. Asili hapa mtu hatenguki udhu mpaka ipatikane dalili ambayo itatuondosha katika asili ya hukumu au hukumu ya asili. Ndugu mtazamaji, naashiriwa kwamba ni muda wa mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Nikitamatisha dakika hii moja, almashhuru min madhhab al-Imam Ahmad anna an-najis al-kharij min ghairi sabilain idha fahusha annahu yunqidhu al-wudhu. Najisi inayotoka nje ya moja ya njia mbili ikiwa ni nyingi inatengua udhu. Sasa hapa sitaki kukuambia kwamba je, damu ni najisi au sio najisi. Haya ni masala ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana. Qala fi sharh al-kabir an-najis min ghairi sabilain ghaira al-bawl wal ghait yunqidhu al-wudu. Imesemwa hii katika Sharh al-Kabir, najisi ikiwa imetoka nje ya moja ya njia mbili, sio ya haja kubwa wala sio ya haja ndogo, hii haitengui udhu. Itatengua udhu kama itakuwa ni nyingi, bighairi khilafi fil madhhab, ni jambo ambalo halina khilaf katika madhhab. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, tunarejea tena kuendelea na kipindi chetu baada ya dakika chache ya mapumziko. Qala Malik wa Shafi'i wa ashabuhuma, wamesema Imam Malik na Shafi'i na wafuasi wao, la wudhu'a minhu, hakuna udhu kwa yule ambaye atatokwa na damu nje ya moja ya njia mbili, haja kubwa au haja ndogo. Wakhtarahu Sheikh Taqiyuddin, Sheikh Taqiyuddin amechagua kauli hii lianna la nassa fihi, kwa sababu hakuna dalili inaonyesha kwamba damu ikitoka nje ya maeneo ya njia mbili inatengua udhu. Wala yasihu qiyasuhu ala alkharij min sabil, wala haifai kupima damu iliyotoka ima haja, kwenye njia ya haja ndogo au njia ya haja kubwa tukapimia na damu iliyotoka katika maeneo mengine, haifai kufanya kipimo hicho. Wa innama huwa kalbusaqu wal makhat, hiyo damu iliyotoka nje ya moja ya njia mbili hukumu yake ni sawa na hukumu ya makamasi na makohozi. Ni uchafu naam, lakini haiwi ni najisi yenye kutengua udhu. Ni sawa na mtu aliyotokwa na makamasi, ni sawa na mtu aliyofikwa na makohozi akayatema. Haya, huyu tutasema kwa kuwa umetoka uchafu kwake ametenguka udhu? La hasha wakalla, mpaka tupate dalili ambayo itatuongoza kutuambia kwamba haya makamasi na haya makohozi ni najisi ambayo inatengua nini udhu. Wal aslu baqa'u tahara hatta ya'ti ma yarfa'u hadha al asli. Asili itabakia mtu aliyotoka na damu nje ya maeneo ya njia mbili, haja ya haja kubwa na haja ndogo, atabakia kuwa na tahara yake mpaka ije dalili ambayo itaondosha hii asili. Wakhtarahu Sheikhuna Abdurrahman As-Saadi. Sheikh Abdurrahman As-Saadi pia kauli hii ameichagua. Wataqaddama alkhilafu fi dhalika, khilafu ilishatangulia. Hadithu Aisha as-sabiq anna ar-ru'af wal-qai'u wal-qalas wa nahwuha mima yakhruju Min albadan min ghairi sabilaihi naqidhu lilwudu. Hii hadithi ya Aisha inayozungumzia damu itokayo puani, matapishi na eti damu, maji machafu yanayotoka katika vidonda na mfano wa hivyo vitu ambavyo vinatoka nje ya moja ya njia mbili, kuwa eti hivi vinatengua udhu. Walakin alhadithi dhaif, hadithi hii ni dhaifu, la yu'mal, haifanyiwi kazi. Wa inda tarjih la yuaridhu hadha alhadithi alladhi maanah, na hata kama tutasema kwamba hii hadithi tuijalie kuwa ni sahihi, haipingi haipingani na hii hadithi ambayo tumeizungumzia hapa ya damu ya hijama. La siyama hadha hadithu yuqarriru aslan huwa anna al-asla baqa at-tahara. Hasa hii hadithi ya Aisha inaonyesha kwamba asili ni kubakia na tahara kwa mtu aliyofanyiwa nini? Hijama. Alhijamata dawaun. Hijama jamani ni tiba na ni dawa. Waqad jaa fi sahih al-Bukhari, imekuja hadithi katika Sahih Bukhari nambari 5680 an Ibn Abbas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Ibn Abbas sahabiyun jalil, anasema Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema ashifau fi thalathin, ponyo tiba zinapatikana katika moja ya mambo matatu. Shurbata asalin, kunywa asali, wa shartati mahjamin, na kuchanjwa kunyonywa damu, wa kayata narin, na kuchomwa na moto. Hii kaya ni tiba ambayo ni nadira sana kufanyika, ni tiba ambayo ni tiba ya mwisho kabisa baada ya kuhangaika kunywa mizizi, kuhangaika kuchomwa sindano, kuhangaika kufanywa chote utakachofanywa. Lakini kuna kitu kinaitwa kaya, kuna mishipa wanajua madaktari wa tiba hii huwa wana mishipa fulani inaenda kuunguzwa na moto, alafu kisha ule ugonjwa unakuwa ni wenye kutoweka. Ni tiba aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifanywi na mtu yeyote. Kuna wataalamu kama ambavyo operation haifanywi na mtu yeyote. Kuna wataalamu wa operation, hata sio kila dokta aliyosomea udaktari eti anaweza kufanya operation. Hali kadhalika hii ya kuchoma moto, sio yeyote anayetibia eti anaweza kufanya hii. Wapo maalumu ambao wanajua na wanatumia, wana uzoefu na hii tiba, huwa wanaifanya. Mimi mara mwisho niliwahi kuona mtu amefanyiwa, si kwamba nimemwona wakati anafanyiwa, nimeona mtu tena ni dokta katika masala ya Qur'ani, ni hafidhu wa Qur'ani na ni dokta kabisa, amefanyiwa tiba hii, kapigwa moto wa mishipa ya shingoni hapa na mshipa wa nyuma hapa. Niliona akiwa ameunguzwa, na baada ya kuwa aliugua muda mrefu sana, akaenda mahospitali huku na kule, akafanyiwa ruqya za hapa na pale, lakini ikawa haijapatikana tiba. Mwisho akaenda kufanyiwa nini? Kuchomwa, hiyo inaitwa kaya. Allahu akbar. Qala Ibn al-Qayyim, idha kana al-maradu harran, ikiwa amesema Ibn al-Qayyim, ikiwa mtu anapata homa ya kupata joto kali, alajnahu bi ikhraji dami bil fasadi au bil hijama, huyu tutamfanyia matibabu ya kumtoa damu chafu, tena si kwa njia nyingine bali ni ya nini? Ya hijama. Lianna fi dhalika istifraghan lilmadda, kwa sababu kitendo cha kuinyonya damu ni kutoa kile kiini cha wale wa bakteria ambao ndo wanamuhangaisha na kumuumiza huyu mgonjwa. Watabridan lilmazaji, na kuponya na kupooza yale mabadiliko ya hali ya mwili. Fafihi istihbabu atadawi, katika hadithi hii tumefunzwa uzuri wa watu kutafuta matibabu. Wastihbabu lhijama, kama ambavyo tiba nzuri tumeambiwa ni kufanya hijama. Wa annaha takunu fil mawdhi alladhi yaktadhihi alhalu, na pia vile vile hii hijama huwa inafanywa kulingana na inavyostahiki ifanyike, Kulingana na hali ya mgonjwa. Kama ni kichwani atafanyiwa kichwani, kama ni mgongoni atafanyiwa mgongoni, kama ni mikononi, miguuni, hali kadhalika atafanyiwa hijama. Kama ni mwili mzima naye pia vile vile wanajua wataalamu wa hijama kwamba sehemu fulani tukiilenga ile mishipa itanyonya na itatoa kila kilichokuwa kichafu katika mwili, na wala mgonjwa hatoathirika na ile hijama, bali kitakachomfaa ni yale maradhi kutoka na kubakia na siha yake njema, wala haitotolewa ile damu ambayo ndio inamfaa katika mwili wake, bali kitakachotolewa ni ile damu chafu tu ambayo haimfai katika mwili wake. Walillahi darruhu. Allah ana nafasi yake na anatufunza yale ambayo hatuyajui. Istihbabi tadawi. Katika hadithi hii tumefunzwa ni sunna watu kujifanyia matibabu. Fa fi Muslim, katika hadithi iliyoko katika kitabu cha Muslim nambari 2204 min hadithi Jabir anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema al-kulli da'in dawaun, likulli da'in dawaun, kila aina ya maradhi yana tiba. Fa idha usiba bidawau adda, kama dawa italenga maradhi, baria, atapona huyo mgonjwa biidhnillahi azza wa jalla, kwa uwezo wa Allah mwenye nguvu na aliyekuwa ni mtukufu. Kwa hiyo wewe ukiugua usisema tu Allah ataniponya pasina kuchukua sababu, bali Allah ametuongoza na ametuelekeza tutakapougua tutafute tiba. Ikiwa hiyo tiba utakayoitumia ikawa imelenga maradhi husika yanatibiwa na hii dawa, basi kwa uwezo wa Allah utapona. Hujapona na dawa hii, hangaika huku na kule ili uweze kupata tiba kwa njia sahihi. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad nambari 17987 an Usama ibn Sharik anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Usama bin Shariki anasema hakika nabii wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, tadawu, jitibieni, fa inna Allaha lam yada daan, hakika ya Allah hajaweka maradhi illa wadaa lahu shifa, isipokuwa kwa hayo maradhi Allah ameyawekea shifa ambayo itatuponya na itatuondoshea yale maradhi ambayo yanatuhangaisha. Qala Ibn al-Qayyim lamma dhukira ahadithu tadawi, Ibn al-Qayyim zilivyotajwa hadithi za kutibia, faqad tadammantu hadhihi al-ahadith al-asbab wal-musabbibat, akasema faqad tadammanat hadhihi al-ahadith. Ibn al-Qayyim anasema zimesha fungamana hizi hadithi kuelezea sababu na visababishi, wa ibtali qawlu man ankaraha, na akabatilisha kauli ya yule aliyopinga kwamba eti sio kila maradhi yana dawa, yapo ambayo hayana dawa. Hapana, akapinga kabisa kitendo hicho. Fa fi hadhihi alahadithi as-sahiha al-amru bitadawi wa annahu la yunafi tawakkul, na akasema katika hadithi hizi zinazoelezea kujitibia, hizi hadithi hazipingi eti mtu hamtegemei Allah. Hapana, bali wewe kutumia dawa ndio unamtegemea Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyekuongoza kufanya nini? Kutafuta dawa. Bali wewe kukaa kuto kutafuta dawa, wewe hujamtegemea Allah, kwa sababu Allah ameshakwambia nimeweka maradhi na kila maradhi nimeyawekea dawa, na tafuteni dawa. Wewe kakaa tu ukanyosha miguu, wewe hujamtegemea Allah. Mtegemea Allah kwa kufuata mwongozo wake, tafuta dawa na ujitibie kwa dawa hiyo, Allah atakuponya. Fakana hadiyuhu sallallahu alayhi wasallam fi tadawi fi nafsihi, mwongozo na taratibu na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatafuta matibabu yeye mwenyewe akiugua anatafuta wapi kwa kujitibia. Wal amra bihi wal amar bihi liman asabahu marad min ahlihi au ashabihi, na akaamrisha yeyote aliyougua iwe ni kwa masahaba zake au familia yake watafute dawa. Hajawaambia bana kaa tu nyumbani utapona tu kwa uwezo wa Allah. Naam, kwa uwezo wa Allah, kwa dawa uliyotumia utapona na yataondoka maradhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongoza familia yake na masahaba amewafunza hivyo. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi inayofuata, hadithi nambari 74. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'a. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-aynu wikaa as-sah فإذا نامت العينان استلق الوكاء. رواه أحمد والطبراني وزاد ومن نام فليتوضأ. وهذه الزيادة في هذا الحديث عند أبي داود من حديث علي دون قوله استلق الوكاء، وفي كلا الإسنادين ضعف. ولأبي داود أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا إنما الوضوء على من نام مضطجعا، وفي إسناده ضعف. Kutoka kwa Muawiya radha Allah ziwe juu yake amesema Mtume wa Allah ateremshe rehma na amani juu yake, macho mawili ni kama vile kitanzi cha kughafilika. Endapo macho mawili yatalala, basi kile kitanzi kitakuwa kimefunguka, yani kimeachia. Rawahu Ahmadu, ameipokea Imam Ahmad na Tabarani, na amezidisha waman nama faliyatawadda, na atakayelala na atawadhe. Wa hadhihi ziyada, hii ongezeko waman nama faliyatawadda fi hadha alhadith inda Abi Dauda, kwenye hii hadithi iko kwa Abu Daud, min hadithi Ali, hadithi aliyoipokea nani? Ali, sio Muawiya. Duna qawlihi istalaqa alwika, ziada hii haimo neno istalaqa alwika, itakuwa imefunguka kile kitanzi. Wa fi kila alisnadaini dhafu, sanadi mbili hizi za ziada, manama faliyatawadda na istalaqa alwika, haya maongezeko yote mawili kunao udhaifu. Wali Abi Daudi aidan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an innama alwudu ala man nama muttaji'an. Kutoka kwa Abi Daud, hadithi alipokea Ibn Abbas radhiyallahu ziwe juu yao, ni hadithi marfu, hakika udhu unampasa yule aliyelala kwa kulala chali. Wa fi isnadihi dhaf, na katika sanadi yake kunaye udhaifu. Hadithi hii ni hadithi iko katika daraja ya hasan, lakini tuende moja kwa moja kupata maneno mageni. Wika bikasri lwawi walmad khaytu alladhi tusaddu bihi asurratu au alkais au alqirba, ni kile kikamba au kiuzi ambacho huwa hufungiwa kwacho. Ni kuna chombo kinaitwa sura ambao huwa kinatengenezwa na ngozi, watu wanabebea maji, au kinakuwa ni cha maboga, au kile ambacho kinatengenezwa hivi. Ni aina ya vyombo, lakini huwa vina asili ya kufungwa juu ya mdomoni. Vyote vinatengenezwa na ngozi, lakini vinatofautiana muundo. Humu, kama vile kusema jagi ambayo yanatengenezwa na maplastiki mfano. Sasa kuna yapo ambayo yana mikono mirefu, mikono mifupi, mdomo mipana, midomo midogo. Hali kadhalika hivi vyombo vyenye kutengenezwa na ngozi vinatofautiana sura kulingana na fundi aliyovitengeneza, lakini vyote vinafungwa juu ya nini? Juu ya mdomo wake na kamba. Sasa hii kamba kama haipo, hicho chombo kinakuwa kiko wazi na kile kilichomo ndani kikianguka kinamwagika. Sasa ametolea mfano macho mawili ni kama vile hii kamba. Ikishafunguliwa kamba, kile kilichopo katika chombo kina uhuru wa kutoka kina uwezekano mkubwa wa kumwagika. Sasa macho mawili ni kama vile ulinzi wa yule mtu na akili yake. Sasa kama macho yamelala, ina maana hatojitambua na kujua kipi kilichomtokea, kama ametenguka udhu au hajatenguka udhu. Kwa hiyo ndo akasema al-ainani wika, macho mawili ni kama vile ile kamba inayofungia nini? Inayofungia kile chombo. Asah bifathi sini almuhmala wa kasriha hiya hilqatu dubur, ni utupu wa nyuma, ni kile kinacho Kufunga utupu. Wa asluhu as-satta fasaqatat minha ainu lkalima, ikaondoshwa aini ya neno. Wa maana kauni lain wikasa anna liyaqdhata tahfadhu dubur, maana yake mtu aliyo macho anahifadhi utupu wake kwa kuwa akili iko sawa. Watamnau khuruja alkhariji minhu, na anakuwa anajilinda kumtoka chochote katika akili yake, na hata kama kinatoka anakuwa anajua sasa hivi nishatenguka udhu. Wa maana kaunu alaini wikasa anna alyaqdhata tahfadhu dubur wa tamnau khuruja alkharij minhu, kama yahfadhu alwikau almaa fi siqa, kama ile kamba ambayo huwa inafungwa kwenye vile vyombo ambavyo nimekutolea mfano vinavyotengenezwa na ngozi, kikifungwa juu ya mdomo wake yale maji hayawezi yakamwagika. Wayamna khurujahu. Istalaqa yuqalu talqa yatluqu talaqan min babi karami, watalaqu asluhu takhliyati min alqaidi, ni kile kufungua kile kilichokuwa kimefungwa kwenye nguzo. Wabaqi maanihi mutashaghibatan minhu. Walmuradu huna, kilicholengwa hapa, anna naima, aliyelala, idha nama, anapolala, lam yakun lahu shuurun yahisu bihi alkharij, hisia zake zote zinakuwa zimefanya nini? Zimeondoka, hata hisia chochote kinachomtoka. Muttajian ay asluhu mudtajian liannahu min babi aliftiali faqulibati ta ta. Wa amma i'rabuhu fahuwa halu min fa'ili nama walittija'i ma'nahu wad'u aljambi ala al-ardi ma yu'khadhu min alhadith. Ndugu mtazamaji, naashiriwa wakati umeisha, na insha Allah hadithi hii tutakuja kusoma hukumu zake katika kipindi kijacho biidhnillahi tabaraka wa taala, nitakapokuwa tumeruzukiwa uhai na taufiki na Allah tabaraka wa taala. Nikualike tena katika kipindi chetu siku ya Jumatano wakati baada salati al-asri, kuwa online na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika kipindi chetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.